Kulikuwa na mvua na upepo mkali sana. Sasa mimi nilala chumbani kwangu na mwanangu ndio chumba chetu alikuwa analala. Sasa kwa bahati mbaya mvua imenyesha na hadi upepo kidogo, nikawa nasikia saa. Sasa nilisikia labda radi kidogo kidogo ndio nasikia mama anakufa, mama anakufa. Nikamwambia mwanangu nini? Akaniambia mama nakufa. Nikamwambia basi toka one. Akasema mama, sina hata pa kutoka, nitatokea wapi? Nikamwambia ajikaze basi, mimi nakuja. Nilikuwa sina chochote, ninashuka tu nimejifunika. Nakuja hapa nakuta sasa nifikia labda kaumia kwenye miguu, namulika tochi, naona ukuta umemwangukia wote. Ndio tena nakimbia, libakia shingo tu, nakimbia kwa mwenyekiti. Nashukuru Mungu kanisaidia, mwenyekiti kanisaidia pamoja na akina baba nyuma huko, wenzangu wote wananchi wamekuja usiku hapa, nimewaamsha, wamekuja, nimewapa jembe kina baba, ndio akawa anampekua tena hapo, wakamtoa. Kusema kweli wamenisaidia kina Dumba mwenyekiti na wengine walitoka wengi tu, wakamsaidia, ndio tukamtoa hapo. Walipomtoa wakampeleka hospitali, mama twende, mama tumenakuja. Akaniambia njoo taratibu, nikaenda mpaka hospitali, tumeenda nao usiku na mvua inatunyeshea. Tumefika pale hospitali ya kata, ndo akatupa nani rufaa, tukaenda hospitali kubwa. Tulipoenda hospitali kubwa pale na Dumba nani mwenyekiti na wengine, tulipokwenda pale tukampeleka mapokezi, basi akashughulikiwa na dokta. Nikapaona akasema saa 3 kabidi sisi turudi nyumbani hapa. Kwenda asubuhi kule
Pole sana.
Okay. Mimi ni mwenyeji wa mtaa huu pia. Usiku wa kuamkia jana tulipata janga la mvua. Saa 7 usiku mvua ilinyesha, mvua kubwa kupelekea kama unavyoona nyumba hiyo ukuta kudondoka, ambapo marehemu ambaye tulienda kumstiri leo, hiyo dhahma ndio ilimkuta pale, ule ukuta ulimdondokea.
Wananchi wangu waliangukiwa na ukuta majira ya saa 8 usiku, tukajitahidi kumwokoa hapa, lakini ilishindikanika. Jana mauti ukamkuta. Jengo hili kuanzia jana mwenye nyumba alifika hapa katoa hizi, nilikuwa nataka tumalizie msiba au jengo hili libomolewe. Mabomba yote yalikuwepo katika mtaa wangu, maboma mabovu yanatakiwa kubomolewa, sio hili, kuna mengine yalikuwepo. Kwa hiyo tutashughulikia mpaka Januari haya maboma yatakuwa yametoka, kwa sababu kuna mvua kali sana zinakuja. Kwa wananchi wanatakiwa waangalie kwenye majumba mabovu, wawe makini kwenye nyumba hizi chakavu, kwa sababu inaweza ikaja ikaleta hasara, kwa sababu hata sio kwa mtaa wangu, hata mtaa mwingine.
Lakini tukio lingine limetokea Desemba 28 wa 12 2025 usiku katika eneo la mtaa wa Sim A, Sim C. Hii ni kata ya Mji Mpya, manispaa ya Morogoro, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Onea Onesmo Chumvi mwenye umri wa miaka 50, huyu ni mkazi wa mtaa wa Sim C, alikufa akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kutokana na kuangukiwa na ukuta wa nyumba aliyokuwa anaishi. Tukio lingine limetokea Desemba 29 2025 mwaka huu katika bwawa la Sarawati kata ya Mkundi manispaa ya Morogoro, ambapo mtoto mmoja aitwaye kwa jina la Gervas Gerard Muharanyambu mwenye umri wa miaka 13, ni mwanafunzi huyu kwa maana amemaliza darasa la saba mwaka huu, alikufa maji baada ya kuzama kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo mwili wa marehemu uliweza kuopolewa na kukimbizwa hospitalini, lakini baadaye ilibainika kwamba amefariki. Kwa hiyo mwili umekabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo nipende kutoa tahadhari tu kwa wananchi kama nilivyoanza kwamba saizi ni kipindi cha mvua za vuli kinaambatana na mvua hizi ambazo zina upepo na zingine zina radi. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari za kiusalama ili kuhakikisha kwamba maisha yao pamoja na wananchi wengine hasa watoto yanakuwa salama. Madhara haya ya vifo yanatokana na kutokuchukua wakati mwingine tahadhari. Baadhi ya nyumba ambazo zimeisha na zimeshakuwa condemned au zimekatazwa kuishi, basi zisitumiwe kama makazi kwa sababu zitakuwa ni hatarishi. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wote wa mkoa wa Morogoro Wakati huu wa kipindi cha mvua zinazoendelea kunyesha ili kuweza kuokoa maisha ya watu pamoja na mali. Na hii ni kutokana na matukio matatu ya vifo ambayo jeshi hili linaendelea kuyachunguza yanayotokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha. Tukio la kwanza linahusiana na kifo cha Lukman Chambiro Ramadhani mwenye umri wa miaka 17. Huyu ni dereva wa pikipiki mkazi wa Mwembe Songwa, manispaa ya Morogoro. Hii tukio la kifo chake lilitokea Disemba 19, 2025.